Ulivyoshuhudia na ni tukio likiwa limeshamalizika kwa hapa, tunajaribu kuzungumza na baadhi ya watu na hapa tunaye mtoto wake, labda kiongozi, pole pole sana.
Asante. Asante, nashukuru.
Neno moja la imani kwa waumini, ukiwa kama mtoto wa marehemu ambao walijikatia tamaa, hata wengine watahofia kuendelea kuja kanisani kwa sababu mama hayupo.
Na niwatie moyo waumini wa Mlima wa Moto kwamba mama yetu Mungu amempenda, amepumzika na amempumzisha kwa mapenzi yake. Mipango ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo waumini wapendwa wote wanaolipenda kanisa la Mlima wa Moto, wapendwa wote waliokuwa wanampenda Mheshimiwa Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare, na kutieni moyo tu kwamba mama ameondoka kimwili, lakini kiroho tuko naye. Kwa hiyo karibuni kanisani, tutakuwa pamoja, ibada zitakuwepo na mambo yote yataendelea kama alivyoyaacha, kwa sababu lazima tumuenzi kazi zake alizozifanya, hatutoacha zipotee.
Wewe ni mtoto wake wangapi?
Mimi ni mtoto wake wa mwisho, ni Mheshimiwa Muta Rwakatare.
Wa mwisho ambaye jina lake ni? Sawa. Na mmejipanga lakini au bado kidogo kuhusiana na swala la mengine, shughuli nyingine ambazo mama ameziacha kuziendeleza vizuri, sababu ndio kitu ambacho kinaendelea mitandao.
Kikubwa kwanza ilikuwa tumpumzishe mama. Tukishampumzisha mama yetu, amepumzika salama, mipango mingine itaendelea hapo baadaye. Lakini kikubwa kwanza tulikuwa tumpumzishe mama na ndio tumefanikisha.
Kwa anayetaka kutoa pole kwa familia,
Anayetaka kutoa pole tunamkaribisha nyumbani, kama serikali ilivyotoa ushauri kwamba sasa hizi mikusanyiko ya watu hairuhusiwi. Kwa hiyo wanakuja watu na kusalimia na kutoa mkono wa pole na kuondoka nyumbani. Tuko nyumbani muda wote. Karibuni sana wanafamilia, karibuni sana marafiki, karibuni ndugu, karibuni hata wale waliokuwa wadau wake na wale ambao walikuwa wanafanya kazi nao wa chama pamoja na serikali. Karibuni sana nyumbani. Tuko Mbezi Beach B, tuko Mbezi Beach pale mitaa ya Rainbow.
asante sana.
Ukifika pale ukiulizia kwa marehemu Mama Rwakatare utakuwa umefika.
Sawa, pole sana.
Karibu sana.
Asante.